Baada ya mahojiano na polisi nchini Kenya kufuatia makosa mawili ambayo yalitajwa kumkabili Harmonize, aachiwa huru nchini Kenya na kuendelea na shughuli zake ambazo zimempeleka nchini humo. Wakati anaruhusiwa kutoka kituo cha polisi, Harmonize amezungumza na waandishi wa habari kuelezea hali hiyo. Wakati anaruhusiwa kutoka kituo cha polisi, Harmonize amezungumza na waandishi wa habari kuelezea hali halisi iliyokuwa kwa upande wake, akidai shida ilianza kwenye tofauti za makubaliano kati yake na muandaaji wa show. Harmonize anadai mkataba aliosaini ulimtaka kutokea kama special appearance na sio performance kama ambavyo mashabiki walikuwa wameambiwa na muandaaji huyo. Kuhusu kumpiga ngumi Eric Omondi, Harmonize amekanusha stori hizo na kueleza ni stori za kutengeneza kwa sababu kiuhalisia mtu mwenye akili timamu hawezi kuanzisha ugomvi kwenye kituo cha polisi. Taarifa hii ni kwa mujibu.